Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kututonya mashabiki zake. So kama tunavyofahamu kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, sasa hivi mwanamke fulani hivi ambaye kwa kweli anajitahidi katika swala zima la kupambana na maisha yake ili aweze kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au sio?
Kabisa kabisa, ni mtu ambaye anapambana, anaonyesha juhudi zake mwenyewe kufikia malengo yake. Kwa hiyo anatumia nguvu zake, akili zake, yani aweze kupata chochote, kwa sababu unajua kila mtu anatakiwa afikie kwenye malengo yake kwa kupitia yeye mwenyewe, usipitie kwenye mgongo wa mtu.
Kweli.
Mtu upitie kwa mtu kwa akupush, kama vile alivyo na kina Gaddafi, alivyo na kina nani, yaani wenyewe wanamsupport kufika sehemu aliyo, lakini yeye mwenyewe pia kwa kipaji chake alichonacho ndio kinampushi afike kule.
Anajipush. Okay.
Kwa hiyo kina Jamali huenda wasingemuona bila asingekuwa na kipaji chake cha kuimba nini, wasingemshika mkono.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo anaonyesha kweli ni mwanamke fulani ambaye anapambana, anapigana, anaonyesha juhudi kwenye kazi zake aweze kufanikiwa naye pia awe na maisha yake mwenyewe.
Yeah. Sasa ukiachilia mbali na lile ugawa, yani ule tunasema mtafaruku ambao ulikuwepo mitandaoni, lakini si kwa wenyewe mitandaoni, kwamba Tanasha kajiunga na Hamisa, Zari sijui yuko na Mama Dangote na nani kule. Ukiachilia mbali hilo sakata, Tanasha Donna Oketch amekuwa ni mtu fulani vya kutoa inspiration, motivation kwa wale mashabiki zake, kama ambavyo kila siku aga tunasema kwamba unapokuwa msanii si tu kwamba lazima uimbe. Si tu kwamba lazima uimbe ndo unawasiliana na mashabiki zako au ndo ujumbe ambao unaweza kuwakilisha kwa mashabiki zako kupitia kuimba. No, unaweza ukatumia hata platform tofauti tofauti kama IG au Instagram, Facebook na wapi kuinspire watu waweze kumove kutoka step moja kwenda step nyingine, kwa sababu unapokuwa star manake mtu anaweza akakufanya wewe kama ndo role model wake, au sio?
Ya kabisa.
Ya kwamba bwana Tanasha anafanya nini? Kwa kupitia zile inspiration ambazo mtu unakuta anatoa kwa mashabiki zake, mtu anakomboa jamii, unaona? So Tanasha leo pia ameweza kudondosha moja kati ya caption ambayo tumeona tupite nayo mwanafamilia wa 2gether Online, na wewe uweze kujifunza kitu kutoka kwa huyu mwanadada kwamba maisha yake halisi yako vipi, upambanaji wake yeye upo katika aina gani ya upambanaji, au sio?
Kweli. Kweli.
Na anafanya kazi kwa malengo gani? So ni ujumbe ambao Tanasha ameweza kudondosha leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao tumeona why tusikusogezee. So kapost hiyo picha ambayo unaiona hapo, designer kama akiwa na ile taji lake kichwani pale, au sio?
Okay.
Lakini vile vile yupo katika muonekano fulani ambao ni amazing. Alafu akaandika kwamba yeye ni mwanamke ambaye hatabiriki kwenye kila kitu ambacho anakifanya, basi ustabiri kwamba labda Tanasha sasa hivi atafanya hiki atafanya hiki. Ni mwanamke ambaye hatabiriki katika mambo yake. Anasema ni mwanamke ambaye hatabiriki, aina fulani ya binti ambaye anapambana kupata chake. Aina fulani ya binti ambaye anapambana kupata chake, malkia anayejitegemea ambaye anapambana, anafanya kazi kwa juhudi kupata au kutetea kiti chake cha enzi.
Okay.
Unaona, anasema ni mwanamke ambaye ni malkia wa kujitegemea ambaye anapambana kivyake kutetea au kupata kiti chake cha enzi.
Enzi.
Akasema kwamba hebu watagi wote ambao ni malkia wa kujitegemea, mamalikia wote wa kujitegemea, hebu watagi jamani, ili tuweze kujuana. So ni ujumbe ambao kaweza kuandika. Anasema ni mwanamke ambaye atabirika, ambaye anapambana kivyake kupata chake.
Ya kwa hiyo ukamtabiri kwamba Tanasha akitoka hapa atakuja leo hivi, akitoka hivi, kumbe hatabiriki.
Kweli.
Ukashangaa leo yuko hivi akafanya kitu fulani.
Kweli.
Tunamjua Tanasha ni mwanamuziki, akaona muziki haulipi, akapita hivi akaenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo hatabiriki sehemu alipo sahihi.
Kweli.
Alikuwa mtangazaji. Alikuwa mtangazaji, baadaye akaja kwa Chibu. Kwa Chibu ametoka huku, ametoka Tanzania, amerudi kule, sio mtangazaji tena, ameendelea na kazi ya muziki.
Kwa tabiriki.
Kwa hiyo hatabiriki yani.
Okay.
Kwa hiyo kama shangaa sio anafungua hata bonge la mall, akawa mfanyabiashara mkubwa, Tanasha anataka msao kwenye muziki. Kwa hiyo hatabiriki maisha yake, na tusimzoee kwamba Tanasha ni mwanamuziki jumla au Tanasha atakuwa mfanyabiashara, hapana. Yeye hatabiriki na anapambania kupata kiti chake cha enzi.
Hivi wewe unahisi kwamba Tanasha labda anaposema kwamba yeye ni unpredictable, manake ni kwamba atakuja aache muziki?
Yani hatabiriki katika mambo yake anayofanya.
Atabiriki au hata katika muziki wake.
Hata katika muziki wake.
Labda tusimzoee katika hali fulani. Anaweza akabadilika pale.
Yaani unajua mtu ambaye hatabiriki ni kwa kila kitu yani. Kwamba zakakuahidi kwamba takuja kesho, afu Mkasema kesho si atakuja, akaja hiyo siku, maana yake hamkutabiri kwamba walisema kwamba atafanya kitu au atafanya kitu fulani.
Kama ambavyo aga anatuahidi kwamba bwana, mimi labda kesho naenda kuachia wimbo, watu wanajiandaa, alafu atoi.
Wanajiandaa alafu au mnategemea na Tanasha alivyo anavyoanza kuongea sivyo na Hamisa, mnaanza kutabiri kuna hata kitu fulani kinaweza kaja katokea, kumbe kisitokee kabisa. Nyinyi mnavyotabiri hatabiriki.
Hatabiriki. Kwa mtu akija kusema kwamba hatabiriki maana yake ni moto.
Yaani yeye vyovyote tu atakavyo, yaani anaweza kaamka leo asubuhi ana wazo jipya kabisa akaja kwa Diamond. Yaani yeye hatabiriki. Yaani akoke amka ila usiku tu akapanga, kwa nini siende kwa Chibu? Kwani ngoja tu asubuhi mnamuona ipo Tanzania afu ipo pale Madale. Hatabiriki. Huyo ndio sifa za mtu ambaye hatabiriki.
Kweli kabisa.
Umeona?
Anasema binti aina fulani ya binti ambaye anapambana kupata chake.
Anapambana one day naye
Hivi Tanasha maanake inavyoonekana ni kwamba hana mpango kabisa na mwanaume tena.
Yeah, of course nice. Yeah, ila bado ni mdogo sana, miaka 25 kusema kwamba sasa hivi sitaki kuwa na mwanaume. Katulia tu sasa hivi, labda anampa nanili muda huyu mtoto wake akue, afikie hatua fulani, yani awe basi hata kaanza hata kusoma, yani muda wote mimi naamini anaweza kwa sababu hatabiriki.
Okay.
Kashasema yeye hatabiriki, maanake usimwamini kwamba anaweza kukaa muda mrefu bila, bado miaka 25 aende mpaka 30, 35, 40, ataka shapata mshikaji tena.
Hatabiriki.
Hatabiriki. Mimi naamini hatabiriki.
Kwa hiyo tusimuongelee kwa sababu hatabiriki.
Tusimuongelee sana kwa sababu
Unaweza kushangaa tunaongea leo, kumbe tayari mwanamke kashatangazwa tayari.
kashatangaza na mwanaume ya kabisa, kwa sababu yeye hatabiriki.
Hatabiriki. Vile vile hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Anasema kwamba Kenya wanajivunia sana kuwa na wewe bosi wangu female fighter. Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwamba wewe ndio bosi bwana.
Okay.
Wanasukumiziana bosi. Lakini Tanasha ameshasema hatabiriki.
Mabosi yeye hatabiriki, anaweza kuwa ni bosi.
Kunaweza kwamba madam, tunakuaminia sana ili uweze kutuinua Wakenya kwa upande wa mziki. Tanasha Donna Oketch akasema kwamba that is my job, hiyo ndo kazi yangu na nita make sure au nitahakikisha kwamba nalijaza hilo kwamba sehemu ambapo labda kuna pengo kwamba labda kwa wanawake, basi Tanasha anasema kwamba ataenda kuli fill full, unajua.
Nalitimiza. Okay.
Na hapa naona mwingine huyu hapa Shiko Media akasema impress. Tanasha Donna Oketch akaja akasema thank you so much.
Okay.
Nashukuru sana. Naona hapa watu wengine wanasema kwamba she is one of a kind. Kuna wanasema kwamba queen, kuna wanasema kwamba hao hapa naona wameweka ma love love kama yote na nini na vitu kama vile.
Okay. Okay.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamemiminika pale kwenye akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna Oketch. Tanasha anasema hatabiriki.
Yeye hatabiriki, ni mdada fulani ambaye anapambana. One day naye aje kuwa na kitu chake, aje kuwa na jina lake, yani aje kuwa na empire yake au kiti chake. Yani unajua mtu akikusema niwe na kiti changu ni sawa na kitu, yani tuchukue hata kama Diamond alivyo asifa ya WCB, ana record label yake, ana Wasafi Media, ana nini, yani vya kwake.
Chinese. Ni kweli bwana.
Kwa hata kama usipokuja kupiga muziki, hata usipopigwa sehemu fulani kwenye redio fulani, utapigwa kwenye kituo chake cha redio. Maana yake hapo yeye ameshajitengenezea empire, ana kiti chake yani yeye mwenyewe.
Kweli. Kweli.
Kwa Tanasha ni mmoja wa watu ambao wanapambana kutimiza au kufikia ndoto zake.
Kweli.
Ni mtu ambaye hategemei mtu, ni mtu ambaye ana hustle mwenyewe, hatabiriki, hata ana ile unajua kwamba sio kwamba ana kwa hata usione hata kwamba Diamond sasa si nini, ameshasema yeye hategemei mtu, yani ni malkia asiyetegemea mtu, anapambania kupata cha kwake.
Kweli. Masifa mengi mengi. Mtegemei mtu. Kweli. Kweli.
Acha wale ambao unakuta una mwanamke anashindwa la kufanya, anabaki analialia, anamlilia mwanaume amsaidie hivi na vile, sio unajua.
Yote Tanasha mambo hamna.
Tanasha akwambia yeye anapambana kupigania kiti chake mwenyewe na hamtegemei mtu yeyote.
Kweli.
Kwa hata Chibu bana, akitaka tu atoe matumizi, akitaka aache, kwa sababu yeye hategemei.
Hategemei. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.